Dada wa taifa Mange Kimambi akaona sio swala kama atamchana tu Vanny Boy na kumwelekeza maisha ya kweli jinsi yalivyo. Yeah, mimi ni kukaribishe tena wewe ambaye bado huja subscribe, kabla sijakupa wote pamoja na mambo yote ya moto moto yaliyoendelea kujiri leo, jiunge nasi kwa kugusa maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kushare video hii. Oh yeah, sasa Rayvanny bwana ameingia kwenye kasumba kubwa sana. Mimi naweza nikasema hii kwake imekuwa kama ni kubwa baada ya Mange Kimambi kuweza kumchana na kumwambia kwamba Rayvanny kipindi kile alikuwa akionyesha dalili kwamba za kuona kama yule mtoto aliyembeba Paula tumboni alikuwa ni kama wa kwake, lakini baadaye aliweza kukata shauri na kugundua kwamba mtoto yule sio wa kwake. Lakini japokuwa kulikuwa kuna mzozo kweli kweli, patashika ilikuwa ni kubwa lakini mwisho wa siku mambo yakaisha clear kabisa. Mange Kimambi yeye amefunguka kwa kudai kwamba Vanny Boy Rayvanny ana mwanamke ambaye anampenda sana na si mwingine ni Faima. Kwa nini asistiki na kupambana zaidi kukomaa kuhakikisha kwamba anatengeneza maisha yake na yule ambaye anampenda, lakini sio Paula, kwa sababu Paula angekuwa anampenda sana kwanza angeweza kuwa na mtoto naye, lakini pia angeweza kumshauri vingi sana vya kufanya. Paula kwa kuwa kipindi kile alionekana kama yuko na Rayvanny labda kwa malengo yake, ama hatujui zaidi nini ambacho mwenyewe aliweza kukifikiria, labda ustaa, labda nini, lakini yote baada ya Paula kuwezekana kuweza kuishi na Omari Marioo, maisha yao yalikuwa ni safi na maisha yao yakawa fresh kabisa, hatukusikia skendo zozote zile. Na uzuri ni kwamba Marioo kama tunavyomjua ni msanii ambaye hana trending mbaya mbaya, yani Marioo skendo za mjini zile zote ambazo skendo chafu chafu, Marioo kiukweli amepambana nazo na hayupo katika skendo yoyote ile mbaya ambayo utasema uweze kumkuta nayo Marioo na ukadai kwamba Marioo huenda alikuwa huku alikuwa kule, lakini huwezi hata siku moja kumkuta Marioo akiwa katika trending hizi za hovyo katika kutafuta kiki ya hapa na pale. Marioo ni kijana ambaye hata kama anafanya harakati zake za kuweza kuchukua piskali nyingine, basi huwa anazifanya kimya kimya, hasa akiwa mwenyewe kwenye pande zake zile pande ya dim tunazijua tena, au sio? Yo, sasa mimi nikwambie tu usisahau kulike, lakini pia kutoa komenti yako hapo chini kwa haya ambayo yanaendelea sasa hivi, lakini pia na yale ambayo tutakusogezea hapa kila siku. Kwa wewe ambaye tayari umeshakuwa mwenzetu na kwenye familia yetu, wewe tunakupa verification tick, yani tunakukubali.